Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa. Unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye kurasa zote zilizoandika habari za kimichezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mkononi mwangu nipo na magazeti kede kede, na moja ya magazeti nilionayo hapa ni Raia Mwema, Nipashe, bila kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Mwana Spoti na mengine mengi. Lakini kubwa ya stori za michezo ndani ya nchi ya Tanzania ni kuelekea mechi ya FA Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Lakini pia ikumbukwe hii leo kuna mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Wa matajiri wa Chamanzi Azam Football Club wanamkaribisha mnyama Simba kwenye mchezo wa raundi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini habari nyingine ni kutoka pale katika klabu ya Geita Gold, unaambiwa kuwa Mpole hivi sasa amempiku magoli striker wa Dar es Salaam Young Africans Mkongomani Fiston Kalala Mayele ambaye walikuwa wakifukuzana katika mbio hizo za ufungaji bora. Hivi sasa George Mpole ana magoli 13 wakati Fiston Kalala Mayele akimfuatia akiwa na magoli 12. Hii ni moja ya bato ambayo watu wengi wamekuwa wakiangalia, lakini kwa undani zaidi ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikuletee, na ikumbuke kuwa George Mpole aahidiwa mamilioni. Unajua na kina nani? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Azam Simba mechi ya jasho na damu leo. Ni mechi inayoenda kupigwa katika dimba la Chamanzi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Kumbuka kuwa mchezo wa kwanza Azam Football Club waliweza kulala katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini hii leo tena wanakwenda kurudiana. Na habari nyingine inasema kuwa fainali ya UEFA Real Madrid Liverpool live daraja la Tanzanite. Newcastle United ya mvuta Mourinho, kocha Mbeya Kwanza afungiwa miaka 5. Ken afurahia Conte Tottenham. Ken amfurahia Conte Tottenham. Hizo ni habari zinapatikana gazeti la Uhuru, lakini habari nyingine inasema kuwa Lewandowski anukia Chelsea. Pointi 32 alizovuna Azam katika michezo 23 Ligi Kuu Tanzania Bara. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo limeandika kuwa kipa akifungwa kwa uoga wake aliyeotea si tatizo. Kama unakumbuka, hii ni mechi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans baada ya Dodoma Jiji kujifunga goli baada ya Zawadi Mauya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans kupiga shuti kali ambapo mbele yake golikipa wa Dodoma Jiji aliweza kupankua na akaweza kupressure wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakamsogelea kama kumpa pressure na hatimaye kipa wa Dodoma Jiji alijifunga. Watu wengi walitem kama ilikuwa ni offside, lakini unaambiwa kuwa kipa akifungwa kwa uoga wake aliyeotea si tatizo. Na habari nyingine inasema kuwa hata hesabika ameotea kama kushughulikia kwa kama hakushughulika kwa vyovyote na mpira huo. Kwa hiyo habari inasema kuwa kipa akifungwa kwa uoga wake aliyotea si tatizo, hata hesabika ameotea kama hakushughulika kwa vyovyote na mpira huo. Kipa wa Yanga Football Club Djigui Diarra ni daraja tosha kwa makipa wetu wazawa. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo linasema kuwa fainali UEFA Liver Madrid mubashara darajani da. Serikali yasema siku hiyo itaonyeshwa katika daraja la Tanzanite pamoja na filamu ya Royal Tour. Simba yafunguka adhabu ya moto kafu.
Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa kaze msiwaze Simba, Makata afungiwa Namungo, Makata afungiwa Namungo ya paa. Kama unakumbuka, haya ni maamuzi ya kamati ya masaa 72 ambayo ilikwenda kuamua mchezo kati ya Namungo dhidi ya Mbeya Kwanza, ambapo mchezo ule haukuweza kuchezwa baada ya sababu kutajwa ni kuchelewa kwa ambulance uwanjani. Hivyo basi unaambiwa kuwa mchezo ule pointi wamepewa Namungo pointi 3 pamoja na magoli 3, na hatimaye Mbeya Kwanza ameondoka na pointi 0, na baadhi ya viongozi wa Mbeya Kwanza wameweza kufungiwa akiwamo kocha mkuu wa Mbeya Kwanza Mbwana Makata ambaye unaambiwa amefungiwa miaka 5 kujihusisha na shughuli za kisoka. Simba Azam kumalizana leo. Gazeti la Majira lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi nayo inasema kuwa Azam FC Simba mechi ya kibabe leo Chamanzi, Chama Mkude hawamo kikosini, Mbwana Makata atiwa korokoroni miaka 5. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo unasema kuwa fainali ya UEFA Mei 28 kuoneshwa live katika daraja la Tanzanite, ni Real Madrid dhidi ya Liverpool katika dimba la Stade de France. Wakati habari nyingine inasema kuwa Mbwana Makata afungiwa miaka 5 kujihusisha na soka, kocha mkuu wa Mbeya Kwanza. TPLB yafanya maboresho ratiba ya ligi kuu. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa shauri yenu Azam VC Simba Sports Club leo Jumatano saa 1 kamili usiku Azam Complex. Yanga wamjibu Pablo, subiri tuone. Mastaa wa kerwa na kauli yake Elsi, tukutane Kirumba. Mpole ampiku Mayele, maskini Mbeya Kwanza. Ten Hag avimba, huyu ni kocha ambaye anatarajiwa kwenda kujiunga na Manchester United. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti. Kwa undani wa habari hizo, tafadhali tafuta nakala halisi ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie siku njema.